Ni Elizabeth ndiye aliyekuwa ameamini kwamba watapata mtoto. Zakaria alipoambiwa alidoubt. Lakini pia tunakuja kugundua ni Delila ndiye alisababisha Samson nywele zake zikakatwa na akavunja agano na Mungu. Unakuja kugundua ni wake wa Suleiman ambao walimsababisha Suleiman akaanza kuabudu miungu mingine. Lakini pia tunamkuta Anania kwa sababu alikuwa ni kichwa cha familia. Kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, alimshawishi mke wake Safira, wakaungana, wakauza sehemu ya kiwanja, wakaficha mali. Lakini pia tunakuja kugundua ni Herodia, ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 6 kwamba alisababisha kichwa cha Yohana Mbatizaji kikakatwa. Herode akatoa amri kwamba kichwa cha Yohana Mbatizaji kikatwe. Kwa nini nimekuambia yote haya? Unapokuwa unachagua mwenza wa maisha yako, make sure unakuwa makini. Vigezo vya nje ni muhimu sana sana sana, lakini ndani ni muhimu zaidi. Mtu anaweza kawa na shepu nzuri, anaweza kawa na macho mazuri, mkaka anaweza kawa na ndevu nyingi, mrefu futi 6 kwenda juu huko anaendelea, lakini ndani ya moyo wake alichokibeba sio Mungu. Ndani ya nafsi yake alichokibeba hakiendani na cha kwako. Atakapoungana na wewe ataua cha kwako, cha kwake kitakuwa kikubwa. Mwisho wa siku kama cha kwake hakina Bwana, mtajikuta mmeacha kumtumikia Mungu. Kwa hiyo sisi kama vijana tunatakiwa tuwe makini sana inapokuja kwenye swala la watu gani ambao tunatamani kutumia maisha yetu yote na wao. Usimwangalie tu mtu kwa nje, angalia pia kwa ndani. Je, ana nini ambacho kinaongeza kwangu? Kitu gani ambacho atakiongeza kwenye maisha yangu? Jina langu naitwa Tabitha, usisahau kusubscribe, kulike and comment and share. Bye, see you next time. Nakupenda.